Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sadaqallahu al-azim. Mwenyezi Mungu katika aya hii anatupa taarifa viumbe wake. Manake hili si kwa Waislamu tu ambalo amelipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuweka miezi ya mwaka iwe ni 12. Tangu siku alipoumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu amekadiria hivyo. Kwa hivyo tunapaswa kufuata hivyo, hakuna ambaye ataweza kupangua. Kwa hivyo inna iddata shuhuri inda Allahi, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 12 shahran, ni miezi 12. Fi kitabillahi, ndivyo iliyomo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu. Tena yauma khalaqa samawati wal arda, tangu siku aliyeumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu alikadiria hivyo. Lakini minha, yani min hadhihi 12 shahran, miongoni mwa hii miezi 12, basi arbaatun hurum, ndani yake mna miezi minne mitakatifu zaidi kuliko mingine. Sasa hapo utakuta Mwenyezi Mungu hakutaja kwamba hiyo minne ni ipi, lakini bila shaka itakuwa wafasiri wa Qur'an kwa kufuata mapokezi mbalimbali ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaja ikabainishwa kwamba minha arbaatun hurum, miongoni mwa 12 hiyo ni miezi minne mitukufu. Wakaisema Allahu alam kwamba wahidun fardun, mmoja uko peke yake umejitenga, lakini thalathatun sardun, na mitatu imefuatana. Ulio peke yake ni mwezi wa Rajab. Kwa hivyo Rajab ni katika miezi minne mitukufu, na ukiuchambua mwezi wa Rajab una matukufu mengi. Katika tarehe yetu huku tunakuta masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipohama Maka kuhamia Madina, ilikuwa ni katika mwezi wa Rajab. Mfunguo ilikuwa ni mwezi wa Rajab mwaka wa 5 baada ya utume, yaani mtume bado hajahamia Madina ule mwaka wa 5 baada ya kupata utume, basi masahaba ndipo walipopewa amri ya kuhama kuelekea katika hijra ya kwanza ile ya Uhabeshi. Lakini baadhi ya vitabu imetaja matukio mengi ya mwezi wa Rajab ambayo kuthibitisha utakatifu wake. Kwa hivyo ndio maana ukawemo katika orodha ya miezi mitakatifu ambayo ni marufuku Waislamu hata wakati huo kabla ya dini ya Kiislamu ni marufuku kupigana, kama ambavyo tutakuja kuona. Mitatu iliyofuatana wamekubaliana wanachuoni kwamba ni Dhulqaada mwezi wa mfungo pili, Dhulhijja mwezi wa mfungo tatu, na Muharram mwezi wa mfunguo 4. Hii karibu yote ni miezi ya hija, ashhurul hajj, mwezi wa mfungo pili, mwezi wa mfungo tatu, watu wanamaliza hija wanarudi makwao, pengine wanafika kule kama ni mwezi wa Muharram. Na mwezi wa Muharram mfunguo 4 una mambo mengi vile vile, muda hautoshi kuyagusa hayo. Somo letu tujue kwamba miezi mitukufu ni minne katika miezi 12. Lakini tulikumbushana jambo moja, Kwamba hii iliyotajwa si peke yake miongoni mwa miezi mitakatifu, kuna mingine ambayo vile vile nayo ina hadhi kubwa, sawa na kule tulipowataja wale asharatul mubashirina bil janna, masahaba 10 bora waliobashiriwa pepo na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwenye sala za Ijumaa tunasema warda Allahumma an Abi Bakari Siddiqi taqi wa Umar al-Faruqi naqi wa Uthman dhi nuraini zaki wa Ali al-Wafi radhi wa an sittati al-baqin, na sita waliobakia. Hawa wanne hawa hakuna khilafu na hakuna atakayepinga juu ya utukufu wao, Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu ta'ala anhum jamia. Lakini hawa sita waliotajwa kwamba hawa wanaingia kwenye top 10 waliotajwa kwenye vitabu vingi ni sahaba Saad bin Abi Waqqas wa Abdurrahman bin Auf, Talha bin Ubaidillah, Zubair bin al-Awam, Abu Ubaida bin Jarrah na Saidi bin Zaid. Hapo kwa mtu anayefuatilia tarehe ya Kiislamu anauliza, Bilali yuko wapi hapo? Mwadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamza yuko wapi hapo? Huyo ni Asadullah. Khalid bin Walid. Utakuta kuna kina Abu Huraira ambao wamefanya kazi kubwa kupokea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengineo kama hao, akina Abdullah bin Mas'ud, akina Abdullah bin Umar. Pengine hao wanasikika zaidi kuliko akina Talha bin Ubaidillah, akina Zubair bin Awam, au sivyo? Lakini sasa hawa ndio waliotajwa. Kwa hivyo sisi ni kukubali ile orodha ili tujue kwamba masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana daraja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilichotupeleka huko ili kuunganisha na munasaba wa hii miezi yetu, imetajwa miezi minne hiyo kwamba ni Rajab, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Mwezi wa Ramadhani uko wapi? Ambao bila shaka ni mwezi nao mtukufu na una matukufu yake. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Lakini uko wapi mwezi wa mfungo sita, Rabiul Awwal? Mwezi ambao faqad wulida fihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, amezaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na mingine, mwezi wa Shabani ukisoma tarehe kuna matukufu yake, ambapo tarehe imerekodi. Baadhi ya watu wa tarehe wanasema shahru Shaaban ni shahru zawaji, ni mwezi wa ndoa. Hiyo ni miongoni mwa matukufu yake kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameoa wake watatu katika wake zake katika mwezi wa Shaaban. Tumeelewana eh? Kwa hivyo na matukio mengine yaliyotokezea, huwezi ukaunyima mwezi wa Shaaban kuwa ni katika miezi mitakatifu.